Ni muda mrefu sasa umepita tangu ukimya wa Queen Darleen kuhusu ndoa yake. Yaani hata zile posti za mara kwa mara akimposti mume wake akimuita wa kwangu peke yangu, sasa hivi hatuzioni kabisa kama ambavyo ilikuweko awali, jambo ambalo lilizua mjadala huko kwenye mitandao ya kijamii mpaka wengi wakahisi huenda labda Isiaka Mtoro ameshaachana na Queen Darleen ama Darleen hayupo kwenye mahusiano na nani na Isiaka, ama kwenye ndoa hiyo hawapo tena, kwa sababu kuna siku Darleen alisema kwamba yeye mambo yake yani anahitaji kukaa sasa hivi, yani kuwa mkimya of course, yani asi expose mambo yake ya ndoa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tukawa anasema hata kama ni hivyo kweli kutoku expose, mbona sasa inakuwa ni too much. Ni sawa, haukatazwi kufanya hivyo, labda tu ile kwamba ni mara kwa mara ama kuzitoa zile siri za ndani kabisa kuziweka nje, hapo ndo unakuwa umekosea. Lakini kumposti tu just a wishes, kama ni Valentine Day imepita ile, labda angeweza kumposti kufanya nini, hiyo mtu haukatazwi, unajua. Lakini Darleen alikaa kimya. Sasa leo hii bana amepata kufunguka. Of course sio leo, ni usiku wa jana kupitia kipindi cha Lavidavi pale, usiku ule na Diva amepata kufungukia kuhusiana na ndoa yake, huku akisema kwamba mpaka sasa hivi serious kabisa yeye hajui kama yupo kwenye ndoa ama hayupo. Na unapomuuliza kwamba Darleen upo kwenye ndoa ama haupo, anakwambia yeye hana majibu, ila majibu anayo mume wake, kwamba mwanamume ndo anajua kwamba mimi huyu mtu bado yuko kwenye mahusiano na mimi ama hayupo. Unajua si mwanamke. Sababu kama mwanamke unajiona kabisa mimi niko sawa, nampenda, nafanya kila kitu, ila yeye ndo anaonekana kama kuzingua zingua. Kwa yeye ndo anakuwa na majibu kama huyu namzingua tu hapa, hana nafasi yoyote ila tu namweka weka hivyo yani. Kwa hiyo Darleen anatuambia yeye mwenyewe ndo anafanya nini, ana hayo majibu. Mengi sana amepata kuzungumza hapa, ambapo kwa undani ukiyafikiria unaweza kuona kabisa namna gani Darleen pengine amefanya kukaa kimya kwa sababu tu ya vile superwoman, unajua, kwa maana kwamba mwanamke unatakiwa kuyavumilia mengi. Hakuna ulazima wewe kuexpose mambo yako kwenye mitandao ya kijamii, especially ya ndoa ya nini. Lakini kitu kingine pia ambacho amekizungumza ni kama vidongo vidongo vidogo vidogo hivi, kwa maana kwamba unajua mengi sana yalitokea. Sabra kuna kipindi kulikuwa na hali fulani hivi kama ya vita vijembe sana kwenda kwa nani, kwa Queen Darleen. Sa Darleen pia hapa katika maongezi yake kuna sehemu alisema ameongea vitu vingi sana. Nitajaribu kunukuu vile ambavyo amevisema, lakini yeye mwenyewe anakuambia kwamba ukiona mwanamume wako ameongeza mke mwingine wa pili. Of course tunafahamu wanaume, I mean kwa Waislamu kuoa ni mwisho wake wa nne. Kwa ukiona ameongeza mke mwingine wa pili, basi hautakiwi kufanya nini, kupaniki ama kufanya nini, kutaka yani ni kujaribu tu kumuuliza kwamba ni kwa nini umeweza kwenda kuongeza mke endapo hakukwambia mara ya kwanza. Sababu wengine huwa wanaongeza tu bila kukubaliana na wake zao. Matokeo yake wakija tu pale unajiuliza sasa kwamba imekuwaje kwaje, huyu ametoka wapi, mbona sikuwahi kuambiwa. Lakini hata kama akija kwa staili hiyo, you have to ask. Yani unatakiwa kuuliza mbona imekuwaje. Lakini vile ambavyo unavyotengeneza vita ama hali ya kutoelewana, mwanaume akija hapati raha, unaona, yani kwamba unamsema sema kwamba kwa nini 1 2 3, unashikana mashati kabisa, yule mwanaume hawezi akaendelea kukaa kwako. Of course atakuja na kuondoka kwa sababu anajua kabisa kwamba huku ni kero, lakini nikienda kwa yule mke ambaye nimemwongeza ama mke wa pili, anapata kuniriwadha. Kwa ndo kitu ambacho amekisema Darleen, ambapo kwa akili ya kawaida mimi nimefikiria kwamba huenda haya yalitokea, kwa maana kwamba Sabra kuna kipindi alikuwa anamzingua sana kwamba akienda kule nyumbani hapati raha, yani huyu Isiaka ambaye ni mume wa nanilia, mara tu baada ya Isiaka kumuoa Darleen, yani kwamba alikuwa akienda kule kwa Sabra sasa alikuwa ni maswali tu kwa kwenda mbele kwamba ni kwa nini vita vipigwe, yani kwamba hawaelewani, yani haelewi kwamba ni kwa nini umeoa mke mwingine, lakini ona kabisa kwamba huku mimi siyawezi haya mambo, kwa enda zake kwa mke mwingine kule kwa Darleen, labda I mean kwa Darleen. Na ndio maana kipindi kile tulikuwa tunamuona muda mrefu sana na Darleen, yani mara nyingi sana yuko na Darleen kwa sababu ndio ilikuwa ni amani. Akienda kwa mke wake wa kwanza ndio hivyo bana. Kwa hiyo kuna vitu hapa ambavyo Darleen vingi sana amevizungumza, lakini zaidi anakuambia bado anampenda mume wake, ila ukimuuliza kwamba yupo kwenye ndoa ama hayupo, anakuambia yeye mwenyewe hajui, yani in and out, yani ana heng heng tu, haijielewi kama yuko ndani ama yuko nje. Ni kwa nini? Basi hali si shwari. Na nukuu vile vitu ambavyo alivizungumza usiku wa jana. Katika hili juma la siku ya wanawake, unafahamu siku ya wanawake duniani ni mwezi wa 3, unajua? Yes, sasa ni mwezi wa 3 kwenye tarehe.
Unafahamu tunaelekea siku ya wanawake duniani na hata leo pia kuna semina kubwa and kitu kama hiko ndo kimepelekea hawa wanawake siku ya jana kuitwa pale Lavidavi pale Usafini kuzungumza mawili matatu. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa pale ni nani? Ni Queen Darleen. Na anakuambia kabisa as a superwoman, ama kama mwanamke wa shoka superwoman. Yani mwanamke superwoman sio yule mwanamke ambaye anakaa kutafuta hela ama kufungua duka. Yani sio yule mwanamke anayekaa kutafuta hela, kufungua duka, kupambana na biashara. Ila superwoman ni yule mwanamke anayeweza kumtunza mumewe na kuficha siri za ndani. Sijui umeelewa kwamba superwoman sio yule tu ambaye anakaa kutafuta hela, sio kufungua duka, kupambana na biashara. Wengine wakiona hivyo wanajiona kama wao ndo masupa zaidi, lakini zaidi ni yule ambaye anaweza kumtunza mume wake na kuficha zile siri zote. Kwa hiyo yeye anajiona ni mtu aina hiyo kwa sababu ameweza kutunza, lakini pia ameweza kuficha siri zote, mambo ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao. Na anakuambia kwamba superwoman ni yule akitaka kuingia ndani haofii kuna nani ndani yake. Anaangalia yeye anachopaswa kukifanya, yeye anapaswa kuwa nani, unaona, kwa yule mume ama boyfriend. Wanakuambia the superwoman yuko hivi, yani yeye kwamba ameingia mule ndani, haofii kwamba nitakuta nani, kuna mwenzangu yes, lakini je, nimekuja kufanya nini humu ndani? Kwa hiyo anakifanya kile kitu ambacho kimemfanya ama kimesababisha yeye aingie mule ndani, unaona. Na anakuambia kabisa superwoman ni yule anayepambana na hali yoyote atakayokutana nayo kwenye mahusiano yake. Na superwoman ni yule atakayeweza kuvumilia yote yatakayomkuta na kusema na Mungu na sio binadamu mwenzie. Kwa ukijaribu kusikiliza hayo yote ni kwamba Darleen aliamua kukaa kimya kwa sababu yeye ni mwanamke, anatakiwa kuvumilia, anatakiwa kuficha siri, anatakiwa kukabiliana na yote, kupambana na yote anayokutana nayo kwenye mahusiano yake na vitu vingine kama hivyo. Na anakwambia anayeweza kuvumilia na kusema na Mungu ama kuomboleza na Mungu ama kumwomba Mungu na sio kumshirikisha binadamu mwenzie. Na anakwambia na ndio maana hizo brabra zote zilizokuwa zinafanyika, yeye kama superwoman alijua kuzipambania ama Superwoman anayejijua na kujitambua, ndio maana aliweza kukaa kimya na yakafanya nini na yakapita. Kwa anasema ukiona mume wako kaoa mke wa pili, inabidi ukae uulize sababu na ukubaliane na matokeo. Vile unavyo panic mume anamfokea halali, bana akirudi nyumbani anakutana na madhira, ndivyo unavyofanya azidi kupapenda kwa mke mwingine. Sasa huyo wa pili, sasa ndivyo unavyozidi kupafanya, anakuambia kupapenda kwangu. Kozi akija nitamliwaza, nitamlambana ndevu, jamani jamani. Kozi hata akirudi huko atakutana tu na yale madhira, na wanaume hawapendi vitu kama hivyo. Kwa anakuambia ukiona mambo kama hayo ama ukijua kabisa kwamba hapa kuna mwenzangu, inabidi ukubali na uhendo na ujue ni jinsi gani ya kuishi na huyo mwenzako. Kama hauwezi kubaki, basi move on, unaona, muache yule ambaye aliyeingia. Yeye anakuambia mimi niliyeingia kwenye mahusiano ama niliyeingia kwenye ndoa nyingine, natakiwa nimheshimu yule ambaye niliyemkuta. Ila kama yule ambaye mimi nimemkuta haniheshimu, hata siku moja hawezi akaipata heshima yangu. Ni kwa nini anazungumza hivi? Unafahamu pale alikuwako Sabra na mambo mengi sana yalitokea baadaye. Yani kuna miezi michache hivi ilikuwa ya amani sana, hatukuwa tukiona hizi vurugu, lakini baadaye tukaanza kuona zile vurugu. Kwa ni lazima tu kulikuwa na ile hali ya kwamba yeye yule ambaye alimkuta alikuwa anamheshimu, ila baadaye akafungua makucha yake akawa hamuheshimu. Yani ninapokuheshimu na yeye rudisha heshima, lakini usiponiheshimu basi usitegemee kama na mimi pia nitakuheshimu. Ndio kitu ambacho yeye hapa amekizungumza. Kwa hiyo anakuambia mimi niliyeingia natakiwa nimheshimu niliyemkuta, lakini kama unakuja kihovyo hovyo sikuelewi, bana wewe, mimi siwezi kukuacha na mambo mengine kama hayo. Na hapa ndipo aliposema kwamba sio kila anayeoa mke wa pili ni kwa ajili ya mapenzi, wengine ni kwa ajili ya kusapotiana ama ni riziki, bana, labda ni riziki, kwa maana kwamba najua kabisa nikienda pale mimi nitaweza kutoka, unaona, kama ni jina nitapata, kama ni pesa nitapata, lakini kusapotiana pia katika maisha. Najua hapa ndipo akaulizwa sasa, je, upo kwenye hiyo ndoa? Na Na anakuambia kwamba swali anaweza akalijibu mhusika ambaye ni mume wake, lakini sio yeye. Akasema kwamba kiufupi ni hivi, mpaka sasa hivi sijui kama niko kwenye ndoa ama sipo. Serious naongea, na heng heng. Na akasisitiza kabisa kwamba anampenda zaidi mume wake na popote alipo ajue kwamba anampenda. Kwa hiyo yeye ndo anajua kama yuko naye ama hayuko naye. Na ametuambia kwamba mara mwisho kuwasiliana naye ni leo asubuhi, na neno la mwisho kumwambia ama huyo Isaka, neno la mwisho kumwambia Darleen, alimwambia kwamba nitakupigia baadaye. Of course unafahamu hao ni watu ambao wana mtoto, kwa mawasiliano ni lazima hata kama si ya mara kwa mara, lakini kama baba ambaye unaelewa kabisa nina mtoto, kwa majukumu yananihusu, basi mawasiliano kwa mama wa mtoto wako hayawezi kukata. Kwa anakuambia mawasiliano leo asubuhi, akamwambia kwamba nitakupigia baadaye. Pale kuna mtoto tunajua hivyo. Kwa anakuambia bado anampenda Darleen kwa sababu bado anampenda Isaka kwa sababu ni mwanaume ambaye amembadilisha kutoka kwenye ujike dume, kwa sababu zamani watu wengi sana walikuwa wanamuita Queen Darleen jike dume nini, lakini pale alipokuja kuolewa watu wakawa wanasema la, kumbe Darleen hata makeup inamkaa. Darleen 1 2 3. Unaona watu wengi sana walikuwa surprise wakasema hivi huyu ataweza kweli kukaa na kutulia. Lakini baadaye tukamwona namna ambavyo ametulia na mpaka akaweza kupata mtoto mwingine wa pili. Kwa hiyo kwake anamwona ni mtu wa maana sana na anamheshimu sana, na hata ukimsema vibaya yeye anakuwa anaumia zaidi. Huyu ni Darleen jamani, na yote yule ambaye alikuwa na maswali juu yake kwamba ndoa yake ipo ama haipo, yeye mwenyewe anakuambia mpaka sasa hivi serious hajui kama yupo ama hayupo. Lakini zaidi jibu analifahamu yule mume wake, ndiye anayefahamu vizuri, yeye haelewi. Anyway, drop comment yako hapo kwa maneno tu haya uliyoyasikia kwa haraka haraka. Je, unafikiria yupo kwenye mahusiano kweli, yupo kwenye hiyo ndoa ama hayupo? Utadrop comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.